Asante sana. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kutoa mchango wangu. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ni mwingi wa rehema na huruma zake kuendelea kunipa kibali na nafasi kusimama tena kwenye bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, naomba nami niwasilishe maombi yangu kwa serikali ikiwa ni sambamba pamoja na kuishauri serikali. Kupitia jimbo langu ambalo ninatoka, ninaomba nitatoa mchango huu kwa kuwa najua utakuwa unabeba taswira na adhma zima ya taifa, kwamba ninatokea kwenye eneo ambalo ni mpakani. Tumekulia eneo hilo na kuona kwamba ziko fursa nyingi za ajira, za biashara, maendeleo na vitu mbalimbali kutokana na watu ambao wanatoka mpakani. Sasa basi, ni nini naomba kuishauri serikali kupitia wizara hii ambao wao ndio wanatoa fedha na kusimamia rasilimali nyingi za Watanzania? Kuna haja kubwa ya kutazama na kurudia kupitia tena kuona vile ambavyo tunaweza tukaendelea kuimarisha na kuwekeza kwa kiwango kikubwa mpakani. Nataka kutolea mfano wa baadhi ya maeneo ambako kuna border post, kuna mipaka. Mfano nikiongelea Holili, nikiongelea Namanga, nikiongelea Tunduma yenyewe. Nitolee mfano. Wakazi ambao wanatoka Tunduma hawalimi, hawavui, hawafugi, hawafanyi chochote. Kubwa ambacho wanakifanya pale ni biashara. Na nini sababu ambayo imechochea kuwepo na msukumo mzuri wa biashara katika pale Tunduma? Ni kwa sababu ya kuwepo ya ile geti ambayo manake kuna mpaka kati ya nchi ya Zambia na Tanzania ambao nyuma yake inazibeba nchi zote ambazo ni nchi ambazo ziko SADC. Sasa basi, kama ambavyo iko kwa bandari ya Dar es Salaam, kuna mageti zaidi ya moja. Serikali inaonaje kuongeza mageti kwenye sehemu nyingi ambazo za mpaka na ambazo zinapelekea kuwepo na mlundikano wa watu, lakini wakati mwingine huduma hizi za forodha kushindwa kutoa huduma yake stahiki na wakati mwingine serikali kupoteza mapato. Kama ambavyo ilivyo Tunduma na sehemu zingine kama Namanga, kumetokea kuwepo la wimbi kubwa la watu, watu wengi kupata ajira bila kujali elimu, bila kujali umri, bila kujali itikadi ya kitu chochote. Kumeonekana watu wengi wanapata sana ajira. Mfano watu ambao wanatoka Tunduma, ajira ziko kwa wingi kwa watu ambao hawajasoma, kwa watu ambao wamesoma, wafanyabiashara kutoka kila pembe ya nchi hii wameenda kujikita pale, wanafanya biashara. Waliofungua hoteli, ambao wamefungua vituo vya mafuta, ambao wamefungua shughuli mbalimbali kwenye huduma za kubadilisha fedha za kigeni, wote hao wanajipatia riziki. Je, serikali haioni kwamba ni wakati mwafaka kwenda kutuwekea geti kwenye jimbo la Momba ambalo pia litaenda kusababisha Watanzania wengine na watu wengine ambao watataka kuwekeza ndani ya nchi yetu kuendelea kupata huduma kama ambazo wanapata katika sehemu zingine za mipaka? Kwa nini ninaomba kuwepo na geti kwenye jimbo la Momba? Ninaishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi. Imetujengea soko la kimataifa la mifugo na mazao mahali pale, na lile eneo ambalo limejengwa soko kutoka linapoanzia jimbo la Tunduma mpaka unapolimaliza jimbo la Momba ni zaidi ya kilomita 80, lote ni eneo la mpaka. Ina maana kwamba cha kwanza, hata ardhi ambayo inapatikana maeneo yale itakapopimwa itaonekana ni ardhi ambayo ina fursa kwa kuwekeza, kwa sababu kila Mtanzania na watu mbalimbali watatamani kwenda kuwekeza pale. Lakini kwenye lile eneo kuna njia za kutumia gari zaidi ya njia 10 ambazo zinatoka kutoka nchi ya Tanzania kuingia nchi ya Zambia. Je, serikali haioni pia ni wakati mzuri watakapoenda kuweka geti pale itasababisha Wizara ya Ulinzi kwenda kuongeza usalama wa eneo lile, hata vitu ambavyo wakati mwingine vinatoka kwenye pale Tunduma au sehemu zingine zinapotoa bidhaa kutoka bandari ya Dar es Salaam, wakati mwingine wanapitisha kinyume na taratibu kwa sababu njia zile ziko nyingi. Je, serikali haioni kwamba tutakapopata geti pale itatuongezea fursa nyingi, Watu watapata ajira, lakini pia wawekezaji ambao watataka kufungua hoteli, ambao watataka kuweka vituo vya mafuta, shughuli za kibenki zitaongezeka mahali pale. Na mimi ninaamini hata ajira ambazo tunaendelea kuzipromote na kuzisema kwa Watanzania hawa zitapatikana, kwa sababu mamalishe watatokea pale, watu mbalimbali, kwa sababu pale kuna mnada wa mifugo, wataendelea kujipatia riziki mahali pale. Mimi ninaendelea kuomba serikali kwamba iko namna tume ya watu wa SADC, watu wa COMESA waende kuona kwenda kuutembelea ule mpaka, wakague na wajiridhishe. Je, tutakapowekewa geti pale kama ambavyo tunaendelea kupromoti kuongeza bandari nyingine hata kule Bagamoyo, kuendelea tu kutoa huduma nzuri kwa ajili ya bandari yetu ya Dar es Salaam, ipo haja pia kwenye mpaka kati ya nchi na Zambia, kwa sababu geti ni moja tu lililoko Tunduma, na wakati mwingine wafanyabiashara wanakaa muda mrefu pale zaidi ya wiki mbili kuto kupata huduma zao, kwa sababu kumeonekana kuwa na mlundikano na huduma hazifiki inavyotakikana, hivyo inapelekea hata kupoteza mapato. Niendelee kuiomba hata wizara ya mama yangu Jenista.
Taarifa, taarifa.
Kwa
Taarifa, Mheshimiwa Condester.
Asante Mheshimiwa Spika, nataka kumpa taarifa mbunge wa mdogo kuliko wote humu ndani ambaye anafanya kazi nzuri. Mbunge wa jimbo mdogo kuliko wote humu ndani kwa wale wa kina mama. Nimpe taarifa tu kwamba anachokizungumza mbunge hapa ni jambo kubwa na la maana. Hivi kwa mfano kule sisi Mara, yani mtu atoke Serengeti mpakani wa Masai, arudi apite Kirumi, aende Tarime boda ndio aende kutoa mzigo wako kupita. Hivi nani anaweza kusafiri umbali mrefu hivi ili aende kupeleka hela serikalini? Kwa nini serikali sasa isifanye kama anavyozungumza, ikague mipaka yetu yote ya nchi yetu yote, ione umuhimu wapi wa kwenda kuweka wafanyakazi ili watu tuendelee kupata fedha. Mheshimiwa Spika, inashangaza kuona serikali hii sasa hivi, juzi alipokuwa amezungumza hapa Tarimba kwamba bilioni 39 imetumika kwa siku 30 kwa mwezi mmoja ambayo ina siku 30 na siku 30, mwezi mmoja wenye siku 30 na siku 4. Yaani maana yake siku 34 wafanyakazi wa fedha wametumia bilioni 39. Sasa kwa nini wasitumike mipaka hiyo wakaweza kutafuta hela nyingi ili waweze kupata mapato ya kutumia?
Taarifa inatosha. Kabla sijamtupia taarifa, nisema Waheshimiwa wabunge kuhusu hili swala la Wizara ya Fedha na matumizi yaliyofanyika kama Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyowatembelea, ningeomba kwa sasa tusiwahukumu kwa sababu bado ni jambo linalofanyiwa kazi, halafu taarifa itapelekwa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, labda baadaye tutakuja kupata taarifa halisi. Sasa kwa kuwa linafanyiwa kazi, tukipitisha hukumu kabisa, nadhani tutakuwa a little bit unfair. Kwa hiyo ningeliwaomba kwa hilo tuliache kidogo. Mheshimiwa Condester, unapokea taarifa?
Shukuru Mheshimiwa Spika, ninaipokea taarifa ya Mheshimiwa. Niendelee na kuendelea kuiomba serikali kwamba kama vile serikali ambavyo inaitumpia jicho la umakini pale Tunduma, kwa sababu inajua inavyonufaika na zile nchi ambazo ziko SADC, sasa watashindwaje kulichukua ombi hili na kulitekeleza, kwamba kama mpaka wa Zambia na Tanzania nyuma umebeba mipaka mingine, kwa nini tuwe na geti moja? Kwa nini tusingekuwa hata na mageti matatu? Na kwa sababu tumeshapewa hela nyingi pale lilipo soko la mazao la kimataifa, basi kuna haja kubwa serikali kutuwekea geti pale. Ninaamini Watanzania kutoka sehemu mbalimbali watanufaika, vijana wetu wa Kitanzania watapata ajira, mama zetu ambao wanafanya riziki ndogo ndogo watajipatia pale, kama ambavyo iko Tunduma kwamba hata watu ambao sio wasomi lakini ni matajiri wa kutosha kuliko hata watu ambao ni wasomi. Lakini sambamba na hilo, mahali ambapo ninaendelea kuliombea liliwepo geti, ndio sehemu ambako kuna barabara ambayo inatoka mpaka kwenda kufika kwenye ile bandari ya Kalemie. Lakini kwamba nchi ya Tanzania ilikuwa inapata changamoto kubwa sana.
Oh, Mheshimiwa Condester, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa mchangiaji Kwa ridhaa yako. Mheshimiwa Spika, mbunge anayeongea ujengaji wa hoja wa kwake ni wa viwango vya wabunge wazoefu sana, na kwa kweli ndio maana jimbo la Momba walimpitisha kwa kishindo na waendelee kumchagua. Sasa kwa jinsi alivyojenga hoja, Mheshimiwa Spika, naomba nitoe taarifa kwamba wizara pamoja na mamlaka ya mapato tutatembelea lile geti analolisema na tupate mfano ule aliousema ili tuweze kuzungukia na mageti mengine ili tuweze kutengeneza utaratibu wa kukusanya fedha na kuwawezesha wananchi wetu waweze kufanya shughuli hizo kwa uangalifu.
Mheshimiwa Condester, ziara hiyo itafanyika lakini kwa ruhusa ya Spika. Endelea Mheshimiwa.
Nashindwa hata cha kusema. Natamani hata kuendelea kuchangia kwa sababu pale tutakapojengewa geti ndani ya jimbo la Momba, hata siku nikifa nitahisi kwamba Mwenyezi Mungu kila alichonituma kuwatendea ndugu zangu wa jimbo la Momba kitakuwa kimetimia, kwa sababu nitakuwa mbunge wa kwanza kabisa kuwafanya ndugu zangu wa jimbo la Momba kuishi kwenye mazingira ya biashara. Na katika vijiji vyetu vyote 72 tulivyonavyo hatuna mji hata mmoja, vyote ni kijijini, hata mahali ambako natokea. Kwa mtakuwa mmetusaidia sana kupata mji ndani ya jimbo la Momba. Mimi naendelea kuishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi, na niseme kwa kauli hiyo nawashukuru sana wapiga kura wa jimbo la Momba ambao kwa mara ya kwanza walimsimamisha mbunge wa kike na mdogo kwa umri, na wakanipa heshima na wakaniamini, na kwa kauli yao walikuwa wakisema tunamtaka mtoto mdogo na mama ambaye tukimtuma anatumika. Asante sana Mheshimiwa Spika. Naunga mkono moja kwa 205%.
Asante sana Condester Michael Sichalwe. Sasa wamekuinua, umekaa na wakubwa, sasa unapaswa kuwa mkubwa sasa. Huna chaguo, lazima sasa unalazimishwa kuwa mtu mzima na lazima ukubali kuwa mtu mzima sasa. Mheshimiwa Kyombo.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa nafasi ya kuchangia katika wizara yetu ya fedha, na mimi niungane na wabunge wenzangu kupongeza wizara hii chini ya uongozi wa Comrade Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha, lakini pia na ndugu yangu Mheshimiwa Masauni, katibu mkuu, pamoja na viongozi mbalimbali katika wizara hiyo, ikiwa ni pamoja na viongozi wa taasisi ndani ya Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Spika, mimi nitajielekeza katika fungu la 45.
Mheshimiwa, nitaongeza kama wachangiaji watatu tu alafu tutakwenda break. Ndio Mheshimiwa Kyombo.
Mheshimiwa Spika, mimi nitajikita katika fungu namba 45 ambayo ni Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi chini ya kiongozi mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, ambayo ofisi hiyo Mheshimiwa Spika imepewa majukumu kupitia ibara ya 143 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, jukumu kubwa la ofisi ya mkaguzi na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni kuhakikisha kwamba inafanya ukaguzi wa mapato na matumizi kama yalivyoidhinishwa na Bunge, lakini pia kutoa taarifa bungeni, na hapo bunge lako tukufu linapata fursa ya kuweza kuitafsiri na hapo kuishauri na kuisimamia serikali yetu. Mheshimiwa Spika, hayo yote yamekuwa yakifanyika kwa weledi mkubwa kupitia ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Lakini kwa nafasi ya pekee niendelee kuipongeza serikali. Nilikuwa napitia bajeti mbalimbali katika miaka ya nyuma iliyopita katika ofisi ya CAG, ambapo tumeona mwaka 2019-20 ofisi yetu iliweza kupewa bajeti yake kwa 109% ya ile bajeti iliyokuwa imejiwekea. Na hivyo tukiona ufanisi wa kazi wa ofisi ya CAG kama inavyofanya, Tunajua ni kwamba serikali imeweka mkono wake kuhakikisha kwamba ofisi hiyo inafanya kazi vizuri. Lakini Mheshimiwa Spika, mwaka 2020-2021 bajeti ya CAG iliongezeka kidogo, na tunaona mpaka tarehe 30 Aprili ofisi hiyo iliweza kupewa fedha na serikali kwa asilimia 92. Naamini katika miezi michache iliyobaki hiyo bajeti yake itaweza kukamilika kwa asilimia 100. Mheshimiwa Spika, katika eneo hili tunaona CAG anafanya kazi kwa kushirikiana na bunge lako tukufu kupitia kamati za kudumu ambazo zinafanya kazi na ofisi ya CAG, na hivyo tuendelee kuipongeza Wizara ya Fedha kupitia ofisi ya CAG kwa ushiriki mzuri pamoja na hizi kamati ambazo zinafanya kazi pamoja na ofisi hiyo ambazo zina PAC, laki pamoja na kamati ya bajeti na kamati zingine za kisekta kadiri ambavyo wanakuwa wanaona ushirika unatakiwa. Kwa hiyo tumeendelea pia kuimarishwa katika weledi ili tuweze kutafsiri taarifa za CAG vizuri na kuweza kuleta mchango mzuri katika bunge lako tukufu ili bunge lako sasa liweze kuishauri na kuisimamia serikali yetu. Mheshimiwa Spika, nikiangalia kwa undani ofisi ya CAG, mtaji mkubwa ambao inahitaji kuupata ni kupitia wataalamu wake, hasa wakaguzi wetu, kuwa na weledi zaidi katika kufanya nao kazi. Na hiyo inatokana na kujiuisha kutokana na taratibu zingine za kimataifa ambazo sisi kama Tanzania ni waumini wa taratibu hizo. Tunao mfumo ambao tunaofuata IFRS, International Financial Reporting System, ambao ndio tunaufuata, lakini tuna IPSAS ambao ni International Public Sector Accounting System ambao tunazifuata. Na wataalamu wetu hao wakiwezeshwa vizuri, kila muda wakawa wanauishwa vizuri katika mafunzo ya kitaifa na kimataifa, tunaamini tutapata taarifa ambazo ni nzuri, ambazo zimeenda kwa kina na kuweza kuishauri serikali vizuri, lakini pamoja na kuisimamia. Mheshimiwa Spika, nikiangalia katika bajeti ya fungu 45, katika swala la kuweza kuwa-equip wakaguzi wetu waweze kusimama vizuri kwa kusimamia sheria zetu za nchi yetu, lakini pia na standards za kimataifa, sioni kama tuna nia ya dhati ya kuweza kuwafanya wakaguzi wetu pamoja na weledi walionao leo, pamoja na uzoefu wa kazi walionao, kuendelea kupata elimu zaidi na kuendelea na standards za kimataifa ambazo zinabadilika baada ya muda mfupi mfupi. Kwa hiyo nikiangalia katika bajeti hii naona katika sehemu zote nimepitia katika idara mbalimbali za ofisi ya CAG, hakuna sehemu ambapo unaona wataalamu wetu wanaenda kupata mafunzo hasa ya nje. Kuna maeneo madogo ambayo yameonyesha kwamba kuna mafunzo ya nje kupitia idara ya utawala, lakini ni hela kidogo sana. Lakini kuna huduma za kiufundi katika ukaguzi zimewekwa hela kidogo sana. Kwa hiyo ukiangalia mabadiliko ya nchi yanavyokuwa, tunahitaji kuhakikisha kwamba wataalamu wetu, wakaguzi wetu katika ofisi ya CAG wanaendelea kupewa mafunzo ambayo yatawafanya wafanye kazi kwa weledi na hivyo kuweza kuleta taarifa ambazo ni nzuri katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, nikiangalia pia CAG hawezi kufanya kazi peke yake, anafanya kazi na bunge lako tukufu. Utaungana na mimi Mheshimiwa Spika, bunge hili jipya la 12 lina asilimia 67 ya wabunge wapya, na asilimia hiyo 67 ndio wabunge wameenda kwenye kamati ambazo zinafanya kazi na CAG. Kwa hiyo nilikuwa nauona kama mwaka wa fedha 2021 2022 ni mwaka ambao serikali ingejikita kuongeza bajeti kule kwa CAG, kuweza kuwaequip wakaguzi wetu, lakini kuweza kuwapa mafunzo vizuri wajumbe wa kamati ambazo zinafanya kazi na CAG, ili sasa baadaye tuendelee kupata matunda mazuri. Lakini Mheshimiwa Spika, ukiangalia katika maeneo hayo hakuna kinachoonyesha kwamba kuna nia dhati kuhakikisha kwamba wakaguzi wetu pamoja na wabunge ambao wanahitaji kukaa na kutafsiri taarifa za CAG ili ziweze kutusaidia katika kufuatilia miradi ya maendeleo, katika kuangalia hesabu za serikali, haipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, pia mama yetu, rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan amemwelekeza CAG aendelee kupanua wigo wa kuweza kufanya ukaguzi. Lakini ukiangalia bajeti aliyopewa mwaka 2020 21 2022 haionyeshi nia dhati hiyo. Mwaka jana alipewa bajeti ya bilioni 80 ambayo ndo alipewa, lakini mwaka huu imeongezwa ni bilioni 80.9. Sasa hata maelekezo ya mkuu wa nchi Hatuyaoni yakireflect katika bajeti. Kwa hiyo mimi niombe kitu cha kwanza, Mheshimiwa Spika, ofisi ya CAG iongezewe fedha. Lakini ofisi ya CAG iendelee kuongezewa fedha kwa ajili ya wataalamu wetu kuendelea kujifunza mafunzo ya ndani, lakini pia na mafunzo ya nje. Kama ni swala la hali ya kidunia ya corona, Mheshimiwa Spika, tunashukuru serikali yetu ya awamu ya 5 iliweza kutupa mafunzo mazuri na serikali yetu ya awamu ya 6 inaendeleza. Maana yake tunatakiwa kuendelea kuishi na huo ugonjwa, na ndio maana hata Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameunda tume nzuri ya ugonjwa wa kudhibiti corona, imekuja na maoni, wale ambao wanaenda kufanya kazi watachanjwa na kazi ziendelee. Kwa hiyo hakuna kizuizi ambacho kitafanya wakaguzi wetu washindwe kwenda kupata mafunzo kwa ajili ya kuweza kutoa ushauri mzuri. Hakuna mafunzo ambayo yatazuiliwa kwa waheshimiwa wabunge wa kamati zinazohusika washindwe kwenda kupata mafunzo kwa sababu ya kisingizio cha corona. Corona tutaishi nayo na ni sehemu ya maisha yetu. Mheshimiwa Spika, nikiangalia katika majukumu makubwa ya ofisi ya CAG, imejiwekea jukumu ambalo ni la msingi, ambao ni kutoa mafunzo kwa kamati zote ambazo inafanya nazo kazi, ambazo ni kamati ambazo ziko chini ya ofisi yako Mheshimiwa Spika. Na katika mafunzo hayo ni kufundisha kamati hizo pia kwa ajili ya kufuatilia miradi ya maendeleo. Kwa hiyo katika eneo hilo likiweza kuboreshwa vizuri, Mheshimiwa Spika, basi tunaamini kazi ya CAG itaweza kufanyika kwa weledi na wanaokuwakilisha katika kamati kwa niaba yako Mheshimiwa Spika, ili kuleta maoni yao hapa kwa niaba yako, basi watakuwa wanafanya kazi kwa weledi, na tunaamini sasa nchi yetu itasonga mbele kwa kuwa inasimamia fedha ambazo zinaidhinishwa na inasimamia fedha ambazo zinakusanywa na inasimamia fedha ambazo zinatumika katika taasisi zetu mbalimbali, katika halmashauri zetu, mashirika pamoja na taasisi nyingine za serikali. Mheshimiwa Spika, mimi niendelee kusema kwamba nikiangalia katika maeneo mengine fedha iliyokuwa imetengwa ya mafunzo katika kipindi kilichopita, sasa hivi hata mafunzo ya ndani kwa CAG imepungua. Kwa hiyo maana yake hatuoni nia ya dhati ya wataalamu wetu ndani ya ofisi ya CAG kuweza kupata mafunzo ya. Lakini ikiangalia katika kitengo cha uratibu wa shughuli za Bunge, Mheshimiwa Spika, ambayo kinatuhusu sisi katika kupata mafunzo, nimeona katika kasima 22010 imewekwa bajeti kidogo ya mafunzo ya ndani ya kamati zako, lakini hakuna kasima yoyote ambayo inahitaji wabunge waende kushare mawazo na usimamizi kama kamati hizo ndani ya nchi za nje. Kwa hiyo niendelee kusisitiza Mheshimiwa Spika, swala hili ni la msingi na naliongelea kwa nia dhati, sio kwa sababu mimi ni mjumbe wa kamati ya PAC, lakini ni kwa sababu ya nia dhati kwamba wakaguzi wetu wapate mafunzo, kamati zinazohusika zipate mafunzo, ili tuweze sasa kuishauri serikali vizuri na malengo mahususi ya nchi yetu yaweze kufikia. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Laurent Kyombo. Mheshimiwa Waziri, tulipoenda Misri wakati ule wa mashindano ya CAF, tulipocheza timu ya taifa, nafikiri wabunge karibu 70 hivi walienda kutoka humu ndani. Nakumbuka mmoja wapo ni Mheshimiwa Silinde. Kwenye ile hoteli waliofikia pale, nilipoenda kuwatembelea pale, akasema, Mheshimiwa, hebu njoo, na wenzake wengine wabunge wote. Pakawa pana booth fulani kama friji kubwa hivi. Wakachukua noti $100 wakatumbukiza, wakagonga pale, zikatoka hela za Misri. Baadaye tena wakanania, wakaweka zile za Misri, zikatoka dola. Kama unaona sasa nyinyi kule nyumbani mpaka ujaze ujielewe, unaona hapa yani iko sebuleni tu hapa kwenye hoteli, unatumbukiza unaondoka maiti. Kwa hiyo mambo haya angalau tuwe katikati, tusirudi miaka ya 70 ambako mtu na foleni benki, ujieleze sana, ujaze mafomu, ufanye nini. Kuna faida yake, lakini hasara ni kubwa pia. Ni vizuri kutafuta mahali katikati hivi. Gavana Benki Kuu, tupeleke taratibu bwana. Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nami kwa kunipa fursa hii nichangie wizara yetu hii ya fedha. Mheshimiwa Spika, nami niungane na wenzangu kumpongeza Dr. Mwigulu kuteuliwa kuwa waziri wa fedha. Yeye ni mchumi mbobevu katika eneo hili. Naamini wizara hii utaitendea haki. Nampongeza pia Injinia Masauni kuteuliwa kuwa naibu waziri.
Mheshimiwa Spika, wizara hii ndiyo wizara yenye hazina ya nchi yetu na ndiyo inayofanya disbursement ya fedha katika wizara zote na mafungu yote katika sekta mbalimbali baada ya kupitishwa na sisi wabunge katika bunge lako tukufu, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi naomba tu kuishauri wizara na mawaziri hawa wenzangu, mawaziri wabunge wenzetu wajitahidi sana kugawa kwa uwiano fedha ambazo zimetengwa katika wizara zetu, wagawe kwa uwiano na kwa wakati ili kuweza kusukuma maendeleo ya nchi yetu yaweze kuendelea zaidi na zaidi. Mheshimiwa Spika, wizara hii katika bajeti inayoishia sasa hivi mpaka mwezi Aprili yenyewe wizara imeshajigawia asilimia 68.5. Kwa hiyo naomba kuwaomba kama wizara iangalie pia, ifanye tathmini wizara zingine imezigawia nazo mpaka saa Aprili asilimia 68.5. Na mimi naamini kabisa mpaka mwisho wa mwaka wa bajeti huu, mwisho wa mwezi huu, wizara hii itakuwa imeshajigawia pia asilimia 100 ya matumizi ya wizara. Kwa hiyo naomba sana nayo iangalie wizara zingine nazo pia zipate hivyo hivyo mafungo hayo mengine. Mheshimiwa Spika, la pili naomba nizungumzie kuhusu eneo la majukumu ya CAG. Mheshimiwa Spika, CAG kama Controller General kazi yake ya kwanza ni kudhibiti, ambayo moja, mapato ya serikali, matumizi ya serikali na mali za serikali. Lakini kazi yake ya pili ni kama ni Auditor General, ambayo ni kufanya ukaguzi wa masuala yote yaliyoainishwa niliyoainisha hapo mbele. Kwanza, kuhakikisha kwamba mapato yote ya serikali yanakusanywa na kuhifadhiwa kwa wakati kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizowekwa. Lakini la pili, matumizi ya serikali yanafanywa kulingana na bajeti kwa mujibu wa sheria na kanuni za fedha. Lakini la tatu, mali za serikali zinatunzwa kwa umakini mkubwa na kwa manufaa ya Watanzania tuliopo sasa hivi na kizazi kijacho. Sasa Mheshimiwa Spika, CAG au anapokwenda kwenye taasisi au wizara anakuwa kama external auditor. Lakini ndani ya taasisi, wizara au halmashauri tuna wale internal auditor. Lakini wale internal auditor wao wanakuwa accountable kwa afisa masuhuli au returning officer wa taasisi husika. Sasa external auditor kama CAG anapokwenda pale anategemea sana taarifa za internal auditor. Lakini internal auditor kama kuna mapungufu kwenye taasisi na yeye kuwa yuko answerable kwenye management ya taasisi, kama atakubaliana na mapungufu yale na taasisi au na afisa masuhuli, basi taarifa anazoweza kupata CAG zinaweza zikamlidi tofauti. Ndio matokeo tunayokuta baadaye haya yanakuja kugundulika ya ubadhirifu wa fedha. Sasa mimi ushauri wangu kwenye hili, ningeomba serikali eneo hili la internal auditor kama inawezekana wawe accountable moja kwa moja kwa internal auditor general hazina, ili kuweza kufanya kazi yao ipasavyo, kwa sababu wengine unaweza ukakuta, kwa mfano bandari miaka ya nyuma internal auditor pale waliweza kumhamisha kukosa, kwa sababu hakutaka kwendana na wao wanavyotaka, wakampeleka Musoma huko, wakampeleka Musoma ambapo yeye ni internal auditor alikuwa wa bandari, lakini kwa sababu hawakuelewana tu. Kwa hiyo mimi napenda sana na management, na shauri internal auditor angekuwa accountable kwa internal auditor general kule, ili taarifa zake zote awe anazipeleka kule, lakini pia CAG awe anazipata kule, anapokwenda anaanza nazo taarifa hizo. Mheshimiwa Spika, pamoja na utatuzi wa changamoto zinazojitokeza na kutoa ushauri kwa serikali kwa CAG, lakini fedha zimekuwa Zikipata shida, yani zinaibiwa, zinapotea ama kutumiwa vibaya bila kunufaisha taifa na wananchi wake kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, taarifa za mkaguzi mkuu wa serikali ambazo zenye hati zenye mashaka ni dhahiri kuwa zinahitaji zaidi ukaguzi wa kina au kuzipeleka katika vyombo husika kufanyiwa uchunguzi zaidi. Lakini sheria, Mheshimiwa Spika, inamtaka yeye atoe ushauri CAG, lakini ningependa CAG kama anakabidhiwa sheria ya kupeleka moja kwa moja TAKUKURU ingekuwa bora zaidi, kwani kutoa tu taarifa ya hati zenye mashaka peke yake hakuna tija. Mheshimiwa Spika, ningeomba kama sheria iliyounda ofisi ya CAG bado ina mapungufu au inahitaji mapitio, basi ingeletwa hapa bungeni, Mheshimiwa Spika, tuyafanyie mapitio hayo ya kuwapa nguvu zaidi ofisi ya CAG ya uchunguzi zaidi na kushirikiana na vyombo vingine ili kuwezesha serikali yetu kudhibiti mapato na matumizi ya serikali. Mheshimiwa Spika, katika eneo la msajili wa hazina, naomba nizungumzie kidogo mwishoni. Sisi kule Namtumbo tuna shamba lilokuwa la NAFCO, na shamba hilo sasa hivi liko chini ya msajili wa hazina, na watu wakitaka kulima lazima walipie hazina, naamini kama ni shilingi 10,000 hivi kwa heka. Lakini kama halmashauri tulishaliomba siku nyingi, liko ndani katikati au kwenye ramani ya mji wa Namtumbo. Kwa hiyo tunaomba sana tufahamu hatima yake ni nini la shamba lile, ili tuelewe mtaturudishia kama halmashauri, na tungeomba hivyo, au mtamweka mwekezaji kulima kama ilivyokuwa NAFCO zamani. Kwa hiyo tunaomba hilo kwa sababu lipo shamba katikati ya ramani ya mji wa Namtumbo. Tunaomba sana ama turudishiwe au muone jinsi gani tujue hatima yake. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Oran Njeza, kwa mchana huu tuhitimishie.
Shukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa na mimi wa kuchangia hii Wizara ya Fedha ambayo kwa kweli ni muhimu sana katika uchumi wetu na imekuwa ikifanya vizuri sana katika kipindi chote na hata sasa imeendelea kufanya vizuri sana Mheshimiwa Spika. Na mimi niendelee kumpongeza Mheshimiwa Waziri na timu yake, kwa kweli wanafanya vizuri sana tena sana. Kiangalia Mheshimiwa Spika, hata kwa kutulinganisha na nchi za majirani, nchi yetu imekuwa ikifanya vizuri sana, na wenzangu wamezungumzia kipindi hiki ambacho tuna changamoto za kiuchumi kutokana na janga la corona, lakini nchi yetu ya Tanzania imekuwa ikifanya vizuri sana tena sana. Napenda kumpongeza vile vile Mheshimiwa Rais naye kwa kulisimamia hilo na kuendeleza pale alipoishia Rais wetu wa awamu ya tano hayati Magufuli. Tunashukuru sana tena sana. Nashukuru sana mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, hasa kwa jinsi tulivyoendelea na makusanyo. Lakini Mheshimiwa Spika, haya makusanyo yanatakiwa yalindwe. Mimi tazungumzia yale makusanyo ambayo mara nyingi hayazungumzwi hapa ndani. Makusanyo ambacho ni chanzo kizuri Mheshimiwa Spika, ni kusanyo linaitwa cost saving, namna ya kupunguza gharama, namna ya kupunguza ufujaji wa pesa. Nafikiri Mheshimiwa Waziri, ukiangalia hilo chanzo kipya cha mapato kinaweza kutusaidia sana kutusogeza na kutufikisha mahali pazuri. Mheshimiwa Spika, napenda kutoa labda mfano moja tu wa hivi karibuni. Katika ukusanyaji wa ushuru wa forodha kulikuwa na mfumo tuliokuwa ambao unatumika mpaka sasa hivi unaitwa ETS. Ni mfumo mzuri sana, lakini gharama yake ya kuuendesha kwa kweli ni gharama kubwa kiasi ambacho gharama inazidi hata yale makusanyo yenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ningeomba kwa haya mafunzo tuliyoyapata kutumia mfumo wa ETS, Na wenzangu wamezungumzia kuhusu uhaba wa wafanyakazi upande wa TRA. Tuimarishe hasa idara ya TEHAMA ili kazi kama hizi za mifumo kama hii ambayo kwa kweli ni generic, ipo mingi, serikali isiingie hasara ya kuingia kulipa mkandarasi zaidi ya bilioni 34 zimekuwa zikilipwa kwa mkandarasi na hizi haziingii kwenye mfuko wa serikali, lakini haujaleta manufaa yoyote kwa sababu imeonekana kuwa yale makusanyo yaliyokuwepo kabla ya huu mfumo, hasa katika makusanyo kutokana na vinywaji vya bia, hayakuongezeka. Kwa ina maana huu mfumo haujatusaidia. Ulisaidia kidogo kwenye vinywaji vikali spirits ambao vimeongezeka, spirits ambao vimeongezeka kama kwa 40%.
Taarifa.
Kwa mwenyekiti, ningeomba,
Mheshimiwa Oran, pokea taarifa.
nashukuru, asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuongezea mchango wa Mheshimiwa Goran Njeza, mfumo wa ETS anaozungumza, hizo bilioni 34 zinahusu kampuni mbili tu, kampuni ya Serengeti Breweries na ile kampuni nyingine ya bia. Ni kampuni mbili tu za bia. Tukizungumzia kampuni ya sigara, wao wenyewe wamemlipa mkandarasi shilingi bilioni 13. Kwa hiyo tukifanya mjumuisho wa makampuni mbalimbali ambao wanatumia hii huduma ya ETS kwa kupitia mkandarasi aliyokuwepo, nakuta kampuni binafsi inapata, serikali haipati. Kwa nilikuwa nampa taarifa tu kuchagiza kuonyesha kwa namna gani tunapigwa kwa vijitu vidogo vidogo vya teknolojia ambayo kama nchi tunaweza tukawekeza.
Mheshimiwa Oran, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa, exception naomba niipokee taarifa yake ni nzuri, na huo ndio mwelekeo mwenyewe Mheshimiwa Spika. Pamoja na hiyo, ukichukulia hiyo bilioni 34 ambazo zimeongeza pressure ya haya makampuni kuongoza bei, ina maana wakiongeza bei wateja watakimbia na serikali itapunguza mapato. Lakini vile vile serikali inapoteza bilioni 10 kutokana na hizo, kwa sababu hizo zimepunguza faida kutoka kwenye haya makampuni. Kwa hiyo tatizo, hasara tunayoipata ni kubwa. Kwa hiyo ningeomba tunge localize, acha hii ETS ifanyike na kampuni za ndani au serikali yenyewe ichukue hili jukumu. Ukichukulia hizi pesa zote hizo bilioni 34 zinakwenda nje, ina maana vile vile inaipa pressure foreign exchange reserve ya kwetu. Kwa mwenyekiti, nilikuwa nasema hizi ni hatua ambazo Wizara ya Fedha inaweza kuzichukua kwa ajili ya kuongeza mapato yetu, lakini vile vile kuimarisha uchumi wetu. Kingine mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, ambacho ningemuomba TRA, msajili wa hazina kupitia kwa waziri wa fedha, aangalie kuimarisha yale mashirika ambayo yanaweza kutuletea pesa nyingi kuongeza mapato yetu kwenye serikali. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naangalia utendaji wa TAZARA. TAZARA kwa kipindi kirefu, kwa miaka 26, serikali imekuwa ikilipa mishahara ya wafanyakazi wa TAZARA karibu bilioni 14 kwa mwaka, na hiyo ni 80% tu, lakini hamna uwekezaji wowote ambao umepelekwa TAZARA. Na hii inatufanya sisi ambao hii Dar Corridor ambayo ndiyo kubwa hapa Tanzania kwa njia ya Dar es Salaam kuelekea nchi za SADC, sio Tanzania tu lakini ni kubwa nafikiri kwa Afrika, tunakuwa tunakosa ushindani kwa sababu tunashindwa hata kuwekeza kidogo kwenye TAZARA. Ningeomba mwenyekiti, serikali angalie iwekeze angalau bilioni 50 kwa mwaka kwa miaka mitatu ili tuokoe TAZARA iweze kufanya vizuri zaidi, ili iweze kupata pesa hasa za kujenga reli zetu zingine.
Asante sana.
Ukichukulia kwamba reli ya TAZARA yenyewe haipo kwenye mfuko wa reli, na ni kitu cha ajabu mwenyekiti, ya kwamba tuna reli muhimu ya TAZARA, reli ya Uhuru, Lakini hatuitazami kwa karibu kiasi hicho. Naomba mwenyekiti, bilioni 50 ziende kwa miaka 3 ili tuweze kuiokoa TAZARA. Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Oran Njeza.